Katika maendeleo ya transformation yetu. La kwanza, kupata uongozi unaoendana na katiba mpya. La pili, kujenga secretariat ambayo inaendana na matakwa ya makubaliano na structure mpya. Lakini la tatu, usajili wa wanachama ambao umeweza kuwafanya wawe karibu na klabu yao na kuweza kufanya maamuzi na kutoa maoni. Ndugu wanachama, hatujafika mwisho wa transformation yetu, bado tunaendelea. Eneo ambalo tunaliendea sasa ni eneo la kampuni. Angalau structure ya kwanza tumeitengeneza vizuri. Bodi au baraza la wadhamini limeshakaa sawa, AGM imeshakaa sawa, Excom inaendana sasa na matakwa ya katiba mpya, na mifumo ya uongozi katika operations tumeshaiweka sawa, ambayo baadaye itahama sasa kutoka kuripoti kwa Excom kuja kuripoti kwenye board. Tumeshakaa vizuri. Eneo ambalo hatujaligusa ni eneo la katikati sasa hapa la nguzo ya pili ambayo nilizungumza, na eneo ambalo ni muhimu la ufunguzi wa kampuni. Hivyo ndugu wanachama na wapenzi wa klabu hii, hatua ambayo tunaiendea sasa ni hatua hiyo. Na je, hatua hii inamaanisha nini? Cha kwanza ambacho tutakwenda kukifanya ni kufanya tathmini ya kuweza kujua thamani ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo ndio hatua ambayo tunaiendea sasa usoni, kufanya tathmini ya kujua klabu yetu ina thamani gani. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, ili kampuni hii ifunguliwe lazima kuwe kuna capital contribution. Je, klabu ya Yanga itatoa vitu gani kuja kwenye kampuni? Na hivyo hiyo thamani yake sasa ndiyo itakayokuwa inathaminishwa. Kwa hilo ni eneo la pili, ni jukumu la Excom sasa baada ya kupata tathmini ya klabu kuona ni vitu gani vinaweza kuenda kuwa na miliki ya kampuni na kutoka kwenye umiliki wa klabu. Hilo ni eneo la pili ambalo ni jukumu letu la Excom. Jukumu la tatu ni kuruhusu utaratibu fair utakaoruhusu mauzo ya zile asilimia 49 sasa ambazo zitakuwa zinaijenga ile kampuni. Hiyo ndio hatua pia inayofuata ambayo iko usoni kwetu. Na baada ya hapo kuijenga sasa hiyo kampuni kwa kufanya usajili wake, na baada ya hapo kuuza hizo share, na baada ya kuuza hizo share kama nilivyosema awali, kutakuwa kuna appointment ya watu watano wanaokuja kuijenga hiyo board. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza wajumbe watano wa bodi watatoka klabu ya Young Africans tukiwa hatujauza share yoyote katika zile 49. Kwa hiyo the more shares zitakavyokuwa zikiuzwa ndivyo tutakavyokuwa tunapokea wajumbe kutoka kwa wawekezaji. Kwa kwanza bodi itakuwa na watu watano ambao nimewataja, na rais wa klabu ya Young Africans automatically atakuwa mwenyekiti wa bodi kulingana na katiba. Na baada ya hapo hatua ya mwisho itakuwa sasa ni kuhamisha operations kutoka Excom ambayo sasa ndio Andre pamoja na timu yake wanaripoti kwayo, kuhamisha majukumu yale sasa kuyaleta kwenye bodi, na wakati huo sasa kampuni itakuwa ina operate kupitia utaratibu huo mpya, na klabu yetu pia itakuwa ina operate kupitia utaratibu huo mpya. So ndugu wanachama, kikao chetu cha kamati ya utendaji cha mwisho tulikaa kamati ya utendaji tukaona hatua ambazo tunataka tuziendee kama club, na tukaona hatua hizi ni very sensitive. Namba moja, zinahitaji taaluma ya hayo ambayo nimeyataja, tukianza na valuation, tunataka tuwe tuna fair valuation, nafasi itakayowaruhusu watu ambao wana taaluma ya kufanya thamani ya taasisi waweze kuomba, na kuwa kuna mfumo ambao utakaokuwa wazi utakaoruhusu watu kuomba, lakini watu hao pia wachakatwe na apatikane mtu ambaye au kampuni ambayo itaweza kufanya hilo zoezi kwa umakini mkubwa. Sisi kama kamati ya utendaji, baada ya kujadiliana na tukakubaliana ya kwamba zoezi hili sisi kama Excom tusiwe na mkono wetu katika utendaji. Tutengeneze mfumo utakaoruhusu transparency, tutengeneze mfumo utakaoruhusu taaluma ziweze kuchukua nafasi yake kwa ukubwa wake. Lakini baada ya kutoa mkono wetu katika operations, basi tuache macho yetu katika utendaji. So wote tukakubaliana Excom sasa katika hili zoezi inapaswa kuwa na hands off, eyes on. Hands off kwa maana tutoe utendaji wetu katika hili jambo, lakini eyes on turuhusu macho yetu yaweze kufuatilia kwa umakini na kuweza kufanya maamuzi. Hivyo basi kamati ilikubaliana kwa pamoja kuteua wajumbe wa kamati itakayosaidia Hatua hii ya sasa kutokea hapa tulipo ya mabadiliko ya mfumo mpaka hatua ya mwisho kabisa ya kuruhusu klabu yetu sasa kuoperate kupitia kampuni na kuchagua wajumbe wafuatao ambao nitakaowataja. Kamati ilipendekeza na ikapitisha na kumpitisha ndugu Alex Mgongolwa ambaye alikuwa pia ni mwenyekiti wa mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu kuwa mwenyekiti wa kamati hii ya mabadiliko itakayotupeleka mpaka hatua ya mwisho. Mtu wa pili ambaye kamati ilimpitia na kumridhia ni Raymond Wawa ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na mabadiliko ya katiba ya klabu ya Young Africans. Raymond Wawa alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha anaisoma katiba yeye pamoja na wajumbe wake. Nakumbuka Mzee Msumi alikuwa ni mmoja katika wajumbe wa kamati hiyo ya katiba, fanya kazi kubwa sana, tunawashukuru. Raymond Wawa alifanya kazi hiyo kubwa na anaifahamu vizuri katiba yetu ya zamani na katiba ya sasa ambayo ndio mwongozo rasmi wa klabu yetu. Kamati iliona ni busara kumweka Raymond Wawa kuwa ni mjumbe wa kamati hiyo itakayomalizia kipande hiki cha transformation. Kamati ilimpendekeza na kumpitisha Ivan Tarimo, kijana msomi kabisa, mwanachama kindakindaki wa klabu ya Young Africans, lakini pia mtaalamu wa uwekezaji anayetoka katika kampuni ya Bankable, moja katika taasisi binafsi nzuri zinazofanya kazi nzuri sana ya uwekezaji. Na yeye kwa taaluma yake na background yake ya finance tuliona ni mtu sahihi anaweza kufaa kutusaidia kamati ya utendaji katika zoezi hili ambalo tunaliendea. Na mjumbe wa nne kwa umuhimu wake mkubwa ni mzee wetu Eliakim Maswi, mjumbe ambaye kamati ya utendaji ilimpendekeza na kumridhia kuwa mjumbe wa kamati hiyo, na yeye kwa nafasi yake ambayo anaitumikia serikali katika eneo la procurement, public procurement, ni mtu muhimu sana kuhakikisha anaweza kuwa na mchango mkubwa wa kuisogeza klabu yetu katika mabadiliko ambayo tunayatarajia yatokee hivi karibuni. Background yake ya mambo ya procurement ni kubwa mno, na background yake katika utumishi wa umma pia ni kubwa mno, inayotupa sisi nafasi ya uaminifu katika utendaji wake. Hivyo kamati ilimridhia na leo tunamtangaza kuwa ni sehemu ya kamati hiyo ya transformation itakayomalizia hizi hatua ambazo nimezitaja hapo awali. Ndugu wanahabari, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, the future is bright. Tunaiona klabu yetu inapoelekea, na ni moja katika klabu ambazo zimeanza kuvutia watu wengi sana, wawekezaji, watu binafsi ambao wanataka kujihusisha na timu, makampuni mbalimbali ya kutaka kuweka udhamini. Wote mmeona ushirika wao katika matukio yetu ya kila siku, katika matukio yetu ya kimichezo, katika matukio yetu ya udhamini wa taasisi zetu. Tumeona kazi kubwa inayofanywa nao. Mahusiano haya yanavutiwa kwa sababu ya stability ya uongozi wetu. Mahusiano haya yanavutiwa kwa sababu ya ushirika mkubwa ambao wanachama na wapenzi wa klabu wameileta kwao. Na niwaambie ndugu wanachama, ushirika wenu ndio asset kubwa katika uendeshaji wa klabu yetu. Klabu ambayo haina wanachama imara kama Young Africans haiwezi kufika mbali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wanachama wetu. Mmeweza kutupa heshima ambayo inawafanya wadhamini na wawekezaji kuikimbilia klabu hii. Tunachokwenda kukifanya sasa ni kutengeneza mfumo mzuri utakaowafanya wawekezaji kuwa ni sehemu ya klabu yetu na waweze kutekeleza ushirika wao na klabu yetu kwa mafanikio ya sehemu zote mbili, wao kama taasisi za kibiashara na sisi kama club tuweze kunufaika nao. So ndugu wanahabari, nimalizie kwa kusema ya kwamba leo rasmi tunaitangaza kamati hii chini ya Alex Mgongolwa, kamati ambayo itatushauri na kutuongoza katika hatua zilizobaki za mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana Alex Mgongolwa na kamati yako kwa kukubali kuchukua nafasi hiyo adimu na adhimu na muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu, na tunawatakia kila la heri katika utendaji wenu. Asanteni sana, na Ali, niko tayari kwa maswali.